Naam, ni Kunguge TV tena mubashara. Mimi naitwa Anthony Emmanuel Mpandula na leo tupo pande za Mikese kukiwa na bondia Karimu Omari akiwa anajichua vyema kabisa kwenda kumpasua na kumvunjavunja mpinzani wake. Labda niongee kidogo na wana Mikese, wamejiandaje? Wana Mikese mmepoa wanangu. Sio kweli, oa, sio kweli. Oa, sio kweli au sio? Oa, sasa twenzetu. Ngoja tuwasikilize wana Mikese wanasemaje kuhusiana na Karim Heri.
Amalizi kama kawaida mwanangu sana.
Inakuwaje mwanangu? Anapigika?
Anapigika mwanangu.
Unataka kuambia nini wana Mikese kuhusiana na pambano hili la Karim Heri na mpinzani wake?
Wana Mikese tunataka tuje kwa wingi kumsapoti mwanetu Karimu, huyo mtoto amalize raundi. Raundi ya kwanza anakaa.
Au sio? Kabisa.
Amalize raundi baba.
Uongo ikitokea imepigwa akiwaangusha, au sio?
Hawezi kupiga baba, tunamwamini bondia yetu. Hamna baba. Championi baba amalize raundi.
Tunamvunja mtu, au sio? Kawaida.
Burudani
Burudani kabisa.
bila shaka.
Karim Heri.
Nikwambie kitu kwangu mimi, hii burudani ya dakika hii ya muonekano wa bondia wangu nampa raundi ya kwanza, ya pili atoboi.
Wehe. Mtakuja kumsapoti mwanenu?
Mwanangu, 100%, 100%, 100 haipingwi.
100%. Au sio? Oa, mashabiki wa Mikese wana vibe kishenzi. Hivi unalijua vibe wewe? Ili ni vibe la ndondi kama kawaida. Oa, twenzetu. Inakuwaje?
Mapema mapema kama kawa.
Kama kawa.
Baridi.
Baridi. Njoo hapa rafiki yangu.
Mzuka mzuka.
Njoo hapa.
Mimi nakuja.
Inakuwaje rafiki yangu?
Kama kawa.
Kabisa.
Baridi.
Karim Heri anaenda kufanya nini siku ya tarehe 29 pale?
Anaenda kumua mtu.
Anaenda kumua mtu, ni kesi?
Anaenda kumua mtu. Ah, hamna kesi.
Hamna kesi.
Sikataka mwenyewe.
Kataka mwenyewe. Kwa hiyo kajipendekeza.
Kataka mwenyewe.
Au sio?
Lazima tumle mboga.
Mboga kaingia kwenye 18.
Asusa. Asusa mjomba, sisemi sana.
Oa we.
Asusa.
Manager.
Kwanza kabisa nikwambie wana Mikese, watu wa burudani, Masumbwi ndio walipozaliwa, hapa ndio nyumbani kwetu. Eh bwana, haitwi Karimu, huyu anaitwa champion.
Champion.
Ukija kwenye ardhi ya Mikese sema champion.
Champion.
Sisi tunaenda kulizima bunzi.
Au sio?
Tarehe 29 tunazima bunzi. Hatuna wasiwasi, ngumi kitenesi. Kama ulivyomwona ngumi kitenesi.
Ngumi kitenesi ndio ipoje?
Bondi yangu analukaluka na kila kitu, anatoka, anaingia, anapiga, anatoka, ngumi kitenesi.
Ngumi kitenesi ndio ipoje hiyo? Mimi nataka niione hiyo.
Ngumi kitenesi nadhani tarehe 29 utaiona. Sio kusema sana, pambano likiisha utanifuata. Meneja ulisemaje ngumi kitenesi?
Unawaambia nini mashabiki wa Mikese kuhusiana na pambano la Karim Heri champion tarehe 29 pale?
Cha kuambia kwamba tuna matumaini makubwa na champion kama champion. Mikese hatuiangushi, tunakuja na ushindi tena kwa kishindo kabisa.
Kishindo kabisa.
Ushindi mzito kabisa mnene.
Baridi?
Yaani nakwambia tunaenda kumponda ponda kama tunavyoenda kumponda ponda kumwa dondolo. Ushai kumwa dondolo?
Dondolo.
Dondolo anapokuwa na tochi afu unakula light moja unalala. Yani.
Oa, ushawahi kumuua Dondolo? Twenzetu. Bado ni Mikese, bado ni Mikese. Nikwambie tu kwamba chaneli ni moja tu. Usisahau kusubscribe Kunguge TV. Bado tunaendelea. Inakuwaje mwana?
Kama kawaida yani.
Karim Heri champion. Bwana, umeibeba hii Mikese.
Wana Mikese kama unavyowaona wamenipa bendera ya nyumbani. Na mimi kwanza ninachohakikishia kwamba sitofanya vibaya. Wao wenyewe wanajua kazi yangu, sinaga kazi mbovu. Nimebeba bendera na nitaitumikia vyema.
Unalizungumziaje pambano la tarehe 29 na mpinzani wako?
Mpinzani wangu kikubwa akasema kwamba anakuja kunifundisha ngumi. Ila kwamba mimi ninachomwambia ngumi zote mimi nazijua. Ila akiweza kuvumilia panchi zangu atanifundisha ngumi. Ila mimi ninachomwambia hawezi kumaliza.
Hawezi kumaliza?
Kaingia kwenye mkono wa nyoka hawezi kutoka.
Una nyoka na mkono.
Nyoka atajua yeye sasa hiyo siku hiyo. Kanifuata nyumbani hawezi kutoka.
Au sio? Sasa bwana Karim Heri, tunataka uwaahidi kitu hawa mashabiki ambao wanakuzunguka hapa kuhusiana na tarehe 29 pale Morogoro mjini Tanzanite.
Yaani hiyo tarehe 29 slogan yangu ni moja tu. Tunampiga mtu kidevu hadi kinatoa vumbi. Yaani iwe katoka jasho au kaloa, yani vumbi lazima litoke kwenye kidevu chake.
Kidevu.
Yaani kidevu tunadili na kidevu hadi kinatoa vumbi.
Au sio?
Yeah.
Mimi naitwa Shaban Dhahabu au Golden Boy.
Golden Boy. Karim Heri anaenda kupambana pale tarehe 29 na mpinzani wake Tanzanite Morogoro. Unawaambia nini mashabiki ambao wameibeba bendera na wamebeba jukumu la kwenda kumsupport Karim Heri pale Tanzanite?
Awali ya yote kwanza nishukuru management ya Kembeo Sport and Talent Promotion kwa kuleta buti hii. Nataka niwaambie kwamba washabiki wote wa ngumi haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kwa hii management ambavyo imejiandaa. Kwanza kutakuwa na buti nyingi, lakini kubwa zaidi tunakwenda kumfundisha mtu ngumi. Tunakwenda kumfundisha mtu ngumi.
Naam.
Mimi ni mtaalamu wa martial arts zote, sanaa zote za mapigano nimefanya. Kwenye boxing nipo sehemu zozote. By experience, by certificate. Kwa hiyo anachokwenda kukifanya Karimu ni kile ambacho kimetoka kwangu na nini atakwenda kuonyesha.
Tumemaliza.
Karimu Heri umemwangalia na umemfua wewe Golden Boy. Unamuonaje kuhusiana na tarehe 29? Wewe kama jicho la kocha, jicho lako tunazungumzia, si ndio? Unamuonaje hiyo tarehe 29 kwa mafunzo ambayo umempa?
Tarehe 29 Karimu kwanza ni mtulivu. Nachomwamini bondia wangu ana panchi ambayo nimeipima. Nimeipima katika mabondia wa level yake, hakuna ambaye anazuia panchi yake.
Umeipima?
Nimeipima.
Panchi umeipima na nini kocha?
Nimepima na vipimo vya panchi.
Vipimo vya panchi?
Vipimo vya panchi navyo mwenyewe.
Duniani kuna vipimo vya panchi?
Ninavyo mimi mpiganaji. Najua. Nimechukua kipimo nikapima, nikagundua kwamba panchi ya Karimu ikitoa kwenye kidevu cha mtu lazima alale.
Panchi ya Karimu.
Lazima alale. Atalala.
Kama awali raundi ya pili.
Oya, sasa mimi nikiwaambia Karim Heri mnasema champion, si ndio? Karimu Heri. Champion. Karimu Heri. Champion. Bado tukiwa Mikese, tumetoka Fulo na huku ni Mikese mjini ambako tunakutana na bondia Ramazan Sunya. Wao wenyewe wanapenda kumuita champion boy. Wewe ukimwangalia tu mwenyewe utajua kuna kitu ndani yake. Ramazan Sunya, sogea huku bwana. Acha vibe bwana, wewe jamaa utambutua tu. Katupigia blaza au sio? Yeah. Watanzania wanakuangalia Ramazan Sunya kutoka Mikese hapa mjini. Unawaambia nini kuhusiana na pambano la tarehe 29 pale Tanzanite manispaa ya Morogoro mjini?
Nashukuru sana. Mimi niko kuambia mashabiki zangu ni ushindi. Hamna kitu kingine, ni ushindi.
Au sio?
Kwetu.
Unawaahidi nini mashabiki wa Mikese na unawaambia nini pale tarehe 29 kinachoenda kutokea?
Nawaahidi Mikese station pamoja na Fulo kote ni ushindi tu.
Ushindi tu.
Yaani hapa ushindi, hamna kitu kingine, ni ushindi tu, ni kuua mtu tu trip hii.
Au sio?
Yani Yani safi, safi na salama.
baridi? Huyo kakanyaga huyo.
Kakanyaga vibaya sana. Yaani vibaya sana, ni kama njua atanijua siku hiyo.
Au sio?
Aulize, amuulize ndugu yake Cosmas Cheka nilichomfanya basi kitamtokea yeye tarehe 29.
Bibi.
Mimi nashukuru sana mjukuu wangu. Uendelee salama, ufanye mambo yako mazuri bibi, babu, huko uendako upate ushindi na kuombea dua mjukuu wangu.
Kama ulikuwa hujaona sasa ndo Mikese utaona. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Mikese. Kwema?
Bwana safi, mambo vipi?
Mambo yanaendaje?
Bwana nashukuru.
Ramazan Sunya anaenda kupigana pale tarehe 29 katika ulingo wa Tanzanite.
Naam.
Una kipi cha kuwaambia mashabiki wa Ramazan Sunya?
Mimi nataka niwaambie mashabiki wa Ramazan Sunya kwamba tunatarajia ushindi. Kwanza mimi ndio mwenyekiti wa kijiji. Naamini kwamba nimetoa chipkizi. Kwanza kwa hiyo nina uhakika kwamba anaenda kufanya mambo mazuri, sina wasiwasi.
Inakuwaje tarehe 29 pale?
Tarehe 26 anakata, anafunua, anachinja. Anachinja kabisa.
Anakata, anafunua, anachinja.
Anachinja kata kabisa, namuamini. Naamini.
Au sio?
Tena kabisa.
Nikwambie tu kwamba ukienda pale Tanzanite hiyo siku ya tukio, kiingilio VVIP ni shilingi 20,000, lakini kiingilio cha VIP ni shilingi 15,000, lakini bila kusahau mzunguko wa kawaida itakuwa ni 7,000. Tanzanite tarehe 29 mkoani Morogoro, ndani ya manispaa ya Morogoro. Mimi naitwa Anthony Emmanuel Mpandula, nyuma ya kamera alikuwepo ni Rajabu au ukipenda muite Raji hizi. Twende pale tukasubscribe channel yetu ya Kunguge TV YouTube, nenda katika alama ya kengele iguse ile tu, lakini pia bila kusahau Instagram, nenda andika kunguge.tv utatupata pale matangazo yetu mubashara kabisa. Lakini Tanzanite hiyo siku tutakuwa live Kunguge TV, usikose kuangalia kama hauna kiingilio au kama umetingwa na mambo yako. Mimi naitwa Anton, nikuache namna hiyo.